Looking to improve your child's school performance? Well, with Mwalimu Plus app, you get to access revision papers, live stream classes, access to expert teachers, progress reports, and past exam papers. Download Mwalimu Plus app from App Store and Google Play Store today and get a 20% discount for signing up using the code K24. Mwalimu Plus, changing the way we do education.
Welcome to today's episode of Kilimo na Biashara, and from Kilifi County, we bring you different varieties of cotton farming.
Currently, Kenya produces an average of 25,000 bales of cotton against a demand of 200,000 bales yearly. The deficit is covered through imports from neighboring countries such as Uganda, Tanzania, and from the Far East. High cost of production, inadequate quality inputs, and over-reliance on rain-fed production resulted to many farmers neglecting the crop. However, to revamp the cotton industry, government and other stakeholders have come up with measures on how they can bring back the once high foreign exchange crop. This includes introduction of BT cotton.
Mbugua.
Linda.
Ni aje?
Fine, fine, karibu.
Nakuja kukusumbua kwenye kazi.
Welcome.
Unaendeleaje?
Ah, mzuri labda.
Naona mko kwa kazi, nini inaendelea?
Ya kwa kazi hapa tunapanda cotton, tunapanda pamba.
Oh.
Yes.
Mnapanda pamba?
Tunapanda pamba.
Sasa Mbugua, mtu anaanza aje kupanda cotton?
Na kwa sababu umekuja tupande pamba, kuja uone kazi. Nipatie hiyo jembe, nianze kutengeneza mitaro hapa.
Si wanasemanga Mgeni siku ya kwanza.
come, come, come. Ah, ah, umekuja kazini. Lazima uanze na kazi. So this should be between this line and this line should be 75 centimeter. So kwa sababu ni siku yako ya kwanza nitakumakia kwenye utakuja ukipanda, ukiweka kamtaro. So anza kufanya kamtaro kidogo kidogo.
Hapa hivi kwa hii laini.
Kwa hii laini na usiende chini sana.
Oh. So how deep?
Just like 5 centimeters.
Hivyo?
Yeah, like that.
Moja moja.
Unaguza tu jembe moja ukikuja. Guza tu jembe moja alafu unakuja. Moja tu hivyo, good. Ingine hivyo. Usiende chini sana.
Oh.
Kwa sababu Ukipanda pamba chini sana huwa inashindwa kumea vizuri.
Nimeweka nguvu.
Naam. Good.
Hivyo.
Perfect. Perfect.
Alafu tukishalima Hivi, unaweka nini next?
Kajembe tu kamoja. Baada ya hapo, Tunakuja kuweka mbolea venye unaona hapa.
fertilizer ama?
But pia mbolea nitakupatia ujiwekee.
Oh, tena.
Kwa sababu umekuja shambani. So nafikiria that's good for you. That's enough. Sasa shika mbolea.
Oh.
This is a fertilizer.
Sasa mbolea kuna zile za kufanyia hivi na kuna zile za kudrop. Hii ni ya kufanyia gani?
Sasa hii uta drop on the row kwa mstari.
Iende tu hivi.
Iende tu kidogo kidogo hivyo. So wacha sasa nikupatie mbegu. Yeah, leta mbegu hapo. Tutapanda hybrid.
Na ujue nitarudi hapa kuvuna hizi zangu.
Tutapanda, asante.
Nipe tu yote.
Mpatie mbegu yote. Hii inaitwa, this is hybrid. 58211, eh?
Oh.
It's a very high yielding variety also.
When you say hybrid, difference ya hybrid na ile si hybrid, hii iko na nini yenye ile ingine haina?
Hii inamaanisha inaweza kujikinga magonjwa mengine na production yake inakuwa juu kuliko zile mbegu za kawaida. Hii itachukua muda wa miezi 5, 4 hadi miezi 5 na umeshaanza kuvuna.
Oh, Miezi 5 you've harvested.
Ukipanda una ensure kwamba spacing yako inakuja sentimita 18.
Sasa ndajua aje 18 jamani?
Leo naona unaweza kupima vizuri na macho.
Hey! Mimi ni mkulima.
Sentimita good.
Sasa moja moja ama mbili mbili?
Moja moja, kwa sababu ni hybrid, yote itamea, hakuna yenye itakosa kumea. Ule mchanga ambao umerekomendiwa vizuri sana ni clay soil, mchanga kama huu. Ila mchanga wote mwingine wote utafanya vizuri, bora uwe na rutuba ya kutosha na maji yasisimame juu. Ile kitu tunaita waterlogging.
So any normal area unaweza panda ama itabidi umefanya irrigation?
Pamba mingi Kenya inakuzwa kupitia rainfed, mvua. Lakini nayo mazao yake si ya hali ya juu. Lakini kama hapa National Irrigation Authority tunakuza pamba na irrigation, kunyunyizia maji. Na hii ya kunyunyizia mazao yake yanaenda juu zaidi. Kwa mfano mkulima wa kawaida kule vijijini akilima na mvua atapata kilo 600 kwa ekari moja. Sisi hapa tukipanda na tulime na irrigation tunapata production ya tani 3 hadi 4 kwa kila ekari. Na pia hapa tunaweza fanya misimu miwili. Ilhali yule mkulima wa rainfed hawezi fanya misimu miwili, atafanya tu msimu mmoja. Naam.
And what is the initial cost?
Initial cost ya kupanda pamba haiko juu kwa sababu ni kutafuta tu mbegu ya kupanda, hii mbolea na kuprepare shamba vizuri. Bei tu inakuja wakati umepanda mbolea ya hybrid yenye itatakiwa na magonjwa na itabidi upige dawa ya wadudu hapa na pale.
What are the challenges that a farmer will go through akiwa in this particular area kabla zi grow?
Mahali kama hapa kwa sababu ni dry land, ni mahali hakuna ile mvua. Kama hauna maji ya irrigation, huwezi fanya kilimo cha kufana sana kwa pamba. Challenge nyingine ni kupata ile mbegu nzuri. Unaweza enda upate mbegu mbovu ikose kukupatia faida ambayo ilitarajiwa. Kwa hivyo hizo tu ni baadhi ya changamoto na wadudu ambao pengine watakupata hapa kama hautakuwa mwangalifu. Lakini ukiwa mwangalifu na mambo ya scouting, kuangalia wadudu, kupiga dawa unapowaona, basi kilimo cha pamba ni manufaa makubwa kabisa kwa mkulima. Naam.
Sawa Mbugua, acha tufunike hii alafu tuonyeshe next. Sasa kufunika,
Nataka nikuonyeshe usifunike kama mahindi ati mchanga yote.
Mimi nilidhani napiga tu hivi.
Unafunika tu kidogo hivyo. Sentimita 4, kwa sababu ukiweka mchanga mwingi haitaibuka, haitachipuka haraka.
So tunaweka tu kidogo hivi.
Unaweka tu kidogo.
Bora ikuwe imefunikwa.
Ikuwe imefunikwa. Hiyo ni mzuri Linda. Alafu baada ya hapo tutapiga dawa ya magugu. Kuzuia magugu yasimee.
Inawekwa hiyo dawa at this stage?
Inawekwa at this stage. Tunapiga kwanza dawa ya magugu baada ya kupanda ili magugu ambayo yalikuwa kule chini yasimee.
Sawa Mbugua, twende tuone hiyo next farm.
Linda, sasa hapa tuko na pamba ya miezi 6.
Oh.
This cotton is 6 months.
Kumbe zinaweza kuwa mrefu hivi.
Inaweza kuwa mrefu. And mind you, we have two varieties here.
Two varieties.
Usione zimefanana ati unasema ni variety moja.
Oh, me, I thought it's one because everything is similar. What's the difference?
On this side we have the BT cotton, the one you can see from this border all the way. Then on this other side now we have the hybrid variety, 58 to 11.
Mbugua, hybrid and BT look so similar. What's the difference?
No, the difference comes in when now we are managing the cotton from an agronomic perspective. Unapata hii BT haishambuliwi na magonjwa sana ama na wadudu. So here we have not sprayed actually. But on the hybrid side, we have incurred some cost ya spraying to control the pest.
Which one would you recommend to a farmer?
Baada ya kufanya haya majaribio, tunaweza sema confidently kwamba BT cotton is the way to go kwa sababu hakuna hiyo high cost ya kucontrol wadudu.
At this stage, what are the challenges that you face?
Changamoto ambazo utapata ni kwamba kuna kitu inaitwa bollworm. Hii ndio cotton boll. Hii ndio ambao hufunguka ili pamba inaonekana ikikomaa. Kuna bollworm mwenye ambaye hukuja anadunga hapa na akidunga anaharibu hiyo pamba, tena haiwezi kuwa nzuri. Kuna mdudu mwingine anaitwa stainer Akitembelea hii pamba inakuwa na stain, inachafuka. Kwa hivyo quality yake inaenda chini. Haiwezi nunuliwa na ile bei ya juu kama ile ambayo ni white kabisa.
So how do you control the pest?
Kwa BT cotton, hiyo hatuna shida. Hiyo iko na kinga yake yenyewe. Lakini kwa hybrid kuna madawa ambayo tumefanyia utafiti, ambayo tunapiga na pia ina control, pia unaweza kupunguza hawa wadudu.
Sasa Mbugua, can I use this cotton like right now? Like, can I use it when it's natural, as natural as this?
Sasa Unadhania hii ni yenye unachukua unajipanguza panguza nayo hivi?
normal cotton.
Ni kweli, lakini lazima ifanywe processing kidogo ili tupate ile wool na tutoe mbegu hapa, kwa sababu ile mbegu inatumika kutengeneza kama chakula cha ng'ombe na mambo mengine na mafuta. Kwa hivyo unaweza itumia, ni ukweli unaweza itumia, lakini inahitaji some processing in the ginnery ili tutoe cotton fiber kando, mbegu kando na lint kando.
Mbugua, what are the benefits of cotton?
Kuna, of course, hii pamba ambayo tunatumia ambayo inatengeneza nguo. Kando na hayo, inatoa ajira kwa watu wengi sana. Kwa mfano, pengine ukitembea baadaye huenda ukaona imetoa ajira hapa, inasaidia familia kujikimu mahitaji yake. Na pia hii pamba tunaitumia kama rotational crop. Mahali ambapo tumepanda mahindi na tunataka kubadilisha mmea ili tuweze kurutubisha mchanga zaidi, tukipanda hii pamba ina uwezo wa kutoa yale madini yako chini sana, inayaleta juu, ile tunaita recycling of nutrients. Ukirudisha sasa mahindi pale, sasa unaweza kuvuna zaidi ya magunia 45 kwa ekari.
And how many times do you harvest?
Hii pamba ikikomaa kama unavyoona, unaweza ivuna kwa kipindi cha miezi 4. Kwa mfano, unaona hii tumevuna tayari, tumemaliza kuvuna. Kuna ingine, bolls zingine unaziona tayari ziko karibu kufunguka. So unaweza endelea kuivuna kwa kipindi kama miezi 4. Baadaye unaweza ikata na ufanye kitu tunaita ratoon crop. Ratoon ni ule mmea umekata na umechipuka tena. Huo pia nao ukichipuka tena utakupatia mazao mengine baada ya miezi 3. Kwa hivyo hii pamba unaweza ipata faida yake kama kipindi cha mwaka mmoja ukiitunza vizuri. Let me introduce you to Dr. Raphael Wanjogu, our Chief Research Officer and the one who is overseeing the whole work.
Oh, hello, Wanjogu.
Hello to you, Rita.
How are you?
Fine, fine.
I heard you're the chief agronomist.
Yes.
From an expert point of view, how is cotton uptake in the country right now?
Cotton farming in the country is already at a high gear because already we have hybrid varieties we are testing in the country, topped up by BT cotton, which is a major step forward. And here in the farm, we've tested the two varieties, the hybrid variety and also the BT. And we encouraged what we are seeing. Actually, we are saying this is going to be the next gold of this area.
How is the productivity between BT cotton and hybrid cotton?
Oh, the productivity of the two, hybrid cotton is slightly higher from the local cultivated and what we've tested, collected, and followed by BT. And from our harvesting samples we've done, we've seen across about around 3 to 4 tons compared to what is normally gotten in the rain-fed situation, which is about an average of 600 kilograms. Hybrid is doing about 1,000 in the rain-fed environment, which means a major step forward. However, the cotton also has a value in that if you get the about, say about 2 tons per acre, on average, for two seasons in this farm, we can get about 40,000 tons of cotton. And the demand of this country in terms of cotton is about 40,000 tons currently. Although we've increased now production and demand, it will increase. A shortage of the cotton here in the country is 20,000 tons, which means in a season, we can top up whatever is lacking through irrigation. Of course, the advantage is that we are doing irrigation. We have drip system. Currently, we are having 1,800 acres And we believe that this is a crop also to do in drip area.
Wanjogu, many farmers have been shying away from practicing cotton farming. What would you attribute this to?
Normally, it's because of shortage of water, irrigation water. Because, you see, if a farmer is doing an average of 600, of course, he will now increase using the hybrid cotton and the BT cotton to about 1,000. That does not give very good mathematics. However, of course, now with the BT and hybrid, it's going to add value into that.
So for a farmer who's intending to begin cotton farming, what is the startup capital, let's say in 1 acre?
Make about, with a 30,000, okay, with irrigation now, of course, the first what we call cost will be a little bit higher. Give it about 100,000 Kenya shillings. But the main cost of cotton is about 30 to 50,000 Kenya shillings if you have to do the two crops, I mean the ratoon crop. Yeah, so, and then he gets about 150,000 Kenya shillings. You reduce from that and you can see he gets about 100,000.
What are the kind of pests that you get when you're in cotton farming?
Cotton stainers. We have also cotton bollworms, which the farmer should take care of. But for the BT cotton, the cotton bollworm is already taken care of. It's reduced. We also have mealybugs, which also are easy to control. And from what we've seen here, with one good application, two good application of the pesticides, then he's done.
So Wanjogu, where can farmers sell cotton here in the country?
Well, the market is in the country. We've been always given shares in the AGOA market, and we have not been able to satisfy it. The market is there. I think the hindrance had been the amount that a farmer is able to achieve so that they can get return. And once a farmer gets return, you don't have to push the farmer to grow. The system will drive itself. The shilling will draw the farmer to the production.
Tell me, what are the benefits of cotton?
Cotton farming, Linda, is also a major contributor towards achievement of the Big Four agenda of the government, which focuses on food security, industrialization, manufacturing, and health for our people. And cotton, as I said, it is, okay, it will bring in money, which will help our people to get income. It also produces oil, which I said, and cotton seed cake, which goes to animal. So it has a major contribution towards food security. Again, in the industrialization, it be ginned by our ginneries and the EPZ, the weaving of clothes. So it's going to contribute majorly in terms of industrialization and manufacturing.
Would you show me how to harvest cotton now?
Good. Cotton is easy to harvest by hand. You pull it out properly. You can see you get very good, like this one has got very long linen. And then, of course, you separate.
Oh, this is already called linen.
It's called linen. Then you do like that, continue harvesting.
Let me try to harvest this one.
Yes, until you get the
So you remove the entire thing?
The entire thing, without carrying the trash.
Oh,
you separate the trash as much as possible because it affects quality.
Oh.
And the prices go with the quality. If you have a lot of trash.
So from here, where do you take?
From here now, we will put it in bags. Then we will go and stock it in our store. We bring it together, pile it up together until we have enough quantities. Then we call the ginners.
Oh, or the ginners come here.
Yeah, the ginners will come and bid for price. They can give us the best price.
So how much do you normally sell?
Cotton is supposed to go up around, currently it's about 50 shillings. Yeah, but of course, per kilo. But then of course it can go down. It goes out to 55 shillings when there is what we call incentives so that farmers can grow.
Yeah.
So it has returns.
Oh.
Yeah.
So ginners, you don't satisfy the market like you said.
Oh, all of them are almost, our country ginneries are almost down without cotton to gin. So the market is there. If we produce enough cotton, then our ginneries will be on full blast. And we contribute towards the Big Four initiative, industrialization, and processing of products. And again, I had talked about 300,000 persons labor engagement here. Now, when you go to the ginnery and the market, when you're selling cotton, you are now making the clothing materials, EPZ, a lot of employment. So Actually, it's an enormous employer.
Maybe you can go see the harvest that has already been done, and maybe you can go and load it from the other side.
That's fine.
Thank you so much for watching today's episode of Kilimo na Biashara. We will continue to bring you more exciting agribusiness stories from Kilifi County. My name is Linda Koskei.